Nitakwambia leo.
Haya.
Natokea wapi?
Mawe.
Ninaona ukiwa umeenda kwa waganga wengi.
Sawa sawa.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli. Ni ukweli.
Ninaona binti yako, Mungu akiniambia kwamba binti yako hakurogwa na mtu,
Deeper daddy, deeper daddy.
Ndiyo.
lakini ninaona kwenye ulimwengu wa roho nikaona tunguli zikiwa zinaagulia. Nikamuuliza Mungu, hii jambo ni kitu gani? Akaniambia, nabii, ongea na huyu mama, maana ninaona roho ya mtu mwanamke inamfuata. Nikamuuliza Mungu, huyu ni nani? Akaniambia huyu ni bibi yake. La, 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 la. Unaelewa nini?
Sawa.
Subiri, hujaelewa. La, la.
Prophesy, prophesy, major one. Prophesy, major one.
La, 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 la. Mungu amenichukua kwenye ulimwengu wa roho akanipeleka mpaka mahali kwenye kijiji fulani. Nisikilize mami, akanipeleka mpaka kwenye kijiji fulani, nikaona mtu mganga kwenye boma yenu,
Nakusikiliza. Uganga kienyeji.
nikaona mtu aliyekuwa mganga kwenye boma yenu.
Fichua daddy, fichua.
Sawa sawa.
Nani alikuwa mganga wa kienyeji?
Bibi yangu mzaa baba.
Nimesema mwanamke anamfuata.
Oh yes, oh yes. Yes. Prophesy, major one. Major one, major one.
Can I prophesy?
Prophesy, major one, dad. Yeah.
Tulishawahi kuonana mimi na wewe?
Ah ah.
Tulishawahi kuongea mimi na wewe zaidi ya kanisani?
Hatujaongea.
Nilikupa maji na hajaponywa huyu binti. Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Hajaponywa kwa sababu naona nyuma bibi anamfuata. Nimesema mwanamke anamfuata nyuma yake.
Prophesy.
Na huyu mwanamke wewe unamuita bibi.
Oh yes.
Na ninaona mtu wa kiume tena alikuwa mganga wa kienyeji. Ni kweli ama ni uongo? Nani?
Kweli babangu.
Baba yako alikuwa mganga wa kienyeji.
Oh, deeper daddy, deeper, oh yes.
Can I prophesy?
Prophesy, prophesy, katinga, tinga. Yeah.
Ah!
Prophesy,
Can I prophesy?
prophesy, major one, daddy.
Ninaona hiyo roho ikiwa imekaa. Nikaona matunguli na majitu meusi yamekusanywa mahali.
Oh, deeper daddy, deeper daddy.
Nikaona matunguli na majitu meusi yamekusanywa mahali.
Sawa sawa.
Nikaona huu uganga Mungu akiniambia hautumiki. Nikaona uganga ukiwa unamfuata huyu binti. Naona maroho ya kurithishwa ambao Mungu ananiambia kwamba anatakiwa akae hapo. Ngoja nikwambie, huyu ni binti yako, si ndio?
Sawa, ndio.
Binti yako ana alama ya kuzaliwa, na hii alama iko sehemu zake karibu na sehemu za siri, na hii sehemu ya siri Mungu ananiambia kwamba imekaa kwenye mguu wake wa kulia, na Mungu ananieleza hivi sasa inaongea, ananiambia ni kwa sababu miungu imemwandaa yeye kuwa mganga wa kienyeji, Naona alama ya kuzaliwa sehemu za siri mahali hapa. Kama kuna mtumishi nenda kamwangalie, ndio mjue kwamba mimi ni nabii Mungu ameniita.
Amen baba, nimeona kuko kuna alama iko sehemu hapo.
Iko sehemu hiyo hapo.
Ndio baba.
Ni kweli, eti ni kweli, ni kweli. Kana profesa.
God is for.
Hey, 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 hey.
Yeah. Yeah.
I'm a prophet.
Yes.
Yes. Sina muda wa kuniambia siri iliyoko ndani yako. Nina muda wa kucheza na macho ya unabii. Watu wamekutana na manabii wengi wa mizaa. Waambie nabii Joshua sio mtu wa mzaa.
Fire.
Ah. Kuna mtumishi umesikia akisema leo niombee Yanga.
Eh.
Ah.
Tabiri nabii wa Mungu.
Mimi naitwa Nabii Joshua. Naamini nilichotabiri Tanga. Ulikubali? Nilichotabiri Tanga juzi ulikubali? Ndio hicho hicho ulikiona?
Kabisa.
Okay. Leo nitakupa matokeo. Keti, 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 keti. Karibu profesa. Unajua, ngoja mami ukwambie. Hii jambo huijui. Na wewe ni mwanao kumzaa. Si ndio?
Ndio.
Lakini uelewe kwa nini hiyo kitu iliandaliwa. Haya maroho amempeleka kwa mganga hajafanikiwa. Hajafanikiwa kwa sababu hiyo roho aliandaliwa awe mganga wa kienyeji, maana aliwekezwa kama kafara. Na Mungu sasa ananipa maelekezo, ananiambia nabii, mwambie huyu mama kama ataweza funga siku 7, hii roho ya mizimu wa ukatisho uondoke kwenye ulimwengu wa roho. Alafu baada ya siku ya saba mwambie arejee ndani ya hema ya makutano, kuna neno nabii atamtamkia. Nenda kaketi, nenda, mimi nimemaliza, ndio maelekezo Mungu ameniambia.
Amen.
Nenda kaketi kwenye kiti.